Maonyesho ya 50 ya Safari International Club yameanza leo hapa jijini Las Vegas, Marekani, na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Makampuni mengi mbalimbali kutoka kona mbalimbali za dunia yako hapa, kutoka bara la Ulaya, bara la Amerika Kusini, Marekani yenyewe, Canada na Afrika. Wadau wote wa uwindaji wako hapa. Ni maonyesho makubwa sana. Ni maonyesho ambayo yanatoa fursa kwetu sisi kwanza kujifunza sekta ya uwindaji ipo wapi sasa, hasa kipindi hiki cha Uviko 19, lakini pili inatoa fursa ya kuinadi nchi. Kuna makampuni takribani 8 ya Kitanzania yako hapa yakiuza Tanzania kwenye sekta ya uwindaji wa kitalii. Makampuni yote yanafanya vizuri na yanakubalika sana. Lakini pia tumechukua fursa hii kuweza kukutana na hayo makampuni ya Kitanzania kwa ujumla wake, lakini mmoja mmoja kuweza kuongea na kubadilishana mawazo. Maongezi yetu yamefundisha mengi ambayo tunapaswa tuiangalie sekta hii ya uwindaji kwa utofauti kabisa, kwamba ni sekta pekee, ni sekta ya kipekee sana ambayo inaweza kuwa na mchango mkubwa katika uchumi wa nchi. Tumekubaliana tuendelea kujipanga kushiriki kwa siku zilizobaki kuiuza Tanzania, lakini muhimu zaidi kuongea na waandaji wa maonyesho haya na maonyesho mengine, ili katika safari ijayo Tanzania ishiriki kama nchi kwa umoja wake na kwa fursa kubwa zaidi ili kuuza utalii wa uwindaji kwa Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa fursa hii ambayo bado inaendelea. Kesho tumepata mwaliko wa kwenda kwenye hafla ya jioni ambapo sisi kama Tanzania ndio nchi pekee ambaye kutoka barani Afrika tutapata fursa ya kuongea kwenye hiyo hafla ya jioni. Ni heshima kubwa sana kwa Tanzania, heshima kubwa sana kwa bara zima la Afrika kupata heshima hiyo.